Baba, tunakusifu, tunakiri kwamba wewe unaweza. Litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako, libarikiwe jina lako lililo kuu, lililo takatifu. Pokea sifa Mungu wetu, pokea utukufu, pokea heshima. Asante sana Mungu wetu, asante Baba wa mbinguni. Ubarikiwe, uinuliwe, usifiwe, uheshimiwe, uinuliwe, utukuzwe, uabudiwe, usujudiwe. Hakika ni wewe Mungu tunayekuabudu, ni wewe Mungu tunayekupenda, ni wewe Mungu tunaliitia jina lako. Nasi tuko mahali hapa tena Bwana, tupate kuliitia jina lako Mungu uliye hai. Tuliitie jina lako Mungu mtakatifu, tuliitie jina lako Bwana wa mabwana, tuliitie jina lako mfalme wa wafalme, tuliitie jina lako Mungu uliye hai. Asante kwa uweza wako, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliye nasi mahali hapa anayetusaidia. Baba, tunakutukuza na kushukuru kwa kuwa umetupa neema hii ya kuwepo mbele zako wakati huu. Libarikiwe na litukuzwe jina lako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Shangilia Yesu, shangilia Bwana tena na tena na tena na tena na tena na tena kwa furaha kuu. Haleluya, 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 haleluya. Basi unaweza ukaketi kwa furaha na ukiwa tayari kusikia kutoka kwa Mungu, ukiwa tayari Bwana aweze kusema na wewe, na Mungu atasema nawe jambo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila nafsi, kwa ajili ya kila sikio ambalo Mungu umelipa neema ya kusikia mafundisho haya na mahubiri haya ya neno lako. Walioko mahali hapa, walioko mbali, wanaotusikiliza kwa njia mbalimbali ambazo Mungu umetujalia watu hao kutusikia. Asante Mungu kwa kuwa ulituma neno lako likawaponya watu wako na kuwatoa katika maangamizo yote. Nasi Bwana tunaamini wakati huu kuna neno naenda kusema nasi, neno litakalotuponya, neno litakalotufungua, neno litakalotuweka huru, neno lile la baraka unaliweka mbele yetu sasa. Asante Mungu, tupe neema ya kulipokea na kuliamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 mstari wa 31. Marko sura ya 7 mstari wa 31 hadi 37. Marko 7 31 hadi 37. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakanena, wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Haleluya! Yesu akiendelea na kazi yake ya ukombozi, akiendelea kujifunua Kwenye maisha ya watu, wale watu ambao Mungu alimtuma kwao, wale watu ambao Baba wa mbinguni alimtuma kwao. Alikuwa akizunguka huku na huko, Biblia inasema akitenda mema, akiponya, akifungua waliofungwa, akiwapa chakula wasio na chakula, akitenda kila kazi njema kadiri ya alivyoona inafaa. Na leo hapa tunasoma, tunaona akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, akaendelea na kazi yake. Binasema kati ya mipaka ya Dekapoli. Na alipokuwa akifika mahali, kama tulivyosikia wakati uliopita, watu walipokuwa wakimtambua walikuwa wanajua suluhisho la matatizo yetu limefika. Watu walipokuwa wakimtambua walikuwa wanajua kwamba ule msiba, ile misiba aliyokuwa nayo mwisho wake umefika. Kwa hawa watu pia wa hili eneo katika mipaka ya Dekapoli, alipofika mahali hapo wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, alikuwa na shida ya kusema. Kwa hiyo ni kiziwi, lakini pia alikuwa na changamoto ya kusema. Kwa hiyo alikuwa ni kiziwi na anaelekea kuwa bubu. Kwa haraka unaweza kusema ni bubu, lakini huwezi kukamilisha kabisa. Kwa hiyo anasema alikuwa na utasi, alikuwa na shida katika kusema. Maneno yalikuwa hayatoki vizuri, hawezi kusema vizuri. Kwa hiyo unaweza pia ukamuita bubu, ingawa sio bubu aliye kamili kamili. Biblia inasema wakamsihi amwekee mikono. Walikuwa wanajua anawaponya kwa kuwawekea mikono. Kwa hiyo wakaenda na wao wakataka amwekee mikono, wakiamini akiweka mikono yake juu yake basi atakuwa amepona. Lakini tunaona Yesu akifanya tofauti sana na jinsi ambavyo hawa ndugu walimwendea. Biblia inasema akamtenga na mkutano faragani. Sema faragani.
Faragani.
Sema faragani.
Faragani.
Tunapoangalia kwenye maandiko tutakubaliana kwamba kesi mbalimbali zilizokuwa zinafika kwa Yesu, Yesu alikuwa na mtindo tofauti wa kuzihudumia. Ni mambo machache ambayo alienda kama alivyofanya sehemu fulani, lakini kesi nyingi alikuwa na mtindo tofauti wa kuzishughulikia. Haleluya, haleluya. Na ndivyo ilivyo hata sasa kwenye maisha yetu. Yesu ana namna mbalimbali anazoshughulika na zile haja tulizo nazo na yale maombi tunayoyapeleka kwake. Ana namna tofauti tofauti ambazo anazitumia kushughulika nayo. Sasa hapa Biblia inasema akamtenga na mkutano faragani. Kwa hiyo kama mkutano ulikuwa mahali hapa, watu wako wengi, akamchukua akaenda naye mahali faragha. Sema faragha. Sema faragha. Kwa nini? Yesu mwenyewe anajua, maana alikuwa na uwezo pale pale alipokuwa. Akasema masikio funguka, ulimi kaa sawa sawa. Basi akaanza kusema, akaanza kusikia. Lakini anamtoa, anampeleka pembeni na anaanza kumhudumia kwa staili tofauti. Hii itufundishe. Naamini pia alikuwa anawafundisha kwa sababu alikuwa na wanafunzi pale ambao baada ya kazi, baada ya yeye kuondoka, alijua wataendelea na kazi. Kwa hiyo alikuwa pia anawafundisha kwamba maisha yana namna tofauti tofauti ya kuzihudumia ambazo Mungu anazitumia. Kwa hiyo usikae na njia moja au mtindo mmoja. Kaa kwa namna ambayo Mungu akikwambia toka mahali au jitenge au kaa hivi au fanya vile ili akuponye, basi natakiwa tuwe tayari. Haleluya. Haleluya. Uwe tayari.
Anapokuhudumia wakati mwingine anaweza akakutenganisha, akakutenga na baadhi ya watu, akakutenga na watu fulani ambao yeye mwenyewe ameona ili akuhudumie na ufaidike na huduma anayoitoa kwako. Basi inatakiwa utengane, uachane na watu fulani fulani, watu fulani au vitu fulani, utengane navyo, uachane navyo, ili aweze kukupeleka mahali anataka akupeleke. Sasa lazima tuwe tayari, maana hawa ndugu kama wangesema Yesu mponye ndugu yetu hapa hapa, sidhani kama Yesu angeendelea na ile kazi, lakini wakaruhusu, akaenda naye faragha, akaenda naye pembeni, akamtenga na wale watu. Na Biblia inasema akatia vidole vyake masikioni mwake. Haleluya, haleluya! Akatia vidole vyake masikioni mwake. Kwa hiyo baada ya kumtenga na watu, baada ya kumtenga kutoka ile sehemu aliyokuwepo, anaanza kumhudumia na anaiweka vidole kwenye masikio yake. Biblia inasema akatema mate. Sasa haya mate aliyatema wapi? Masikioni au kwenye ulimi wake au kwenye mikono yake? Alitema mate alafu akagusa, lakini hatujui, lakini alitema mate. Maana haya mate yalihusika na uponyaji wa huyu ndugu. Haleluya, haleluya, haleluya. Alitema mate na haya mate yalikuwa na kazi kwa ajili ya kumponya huyu mtu. Sema alitema mate.
Alitema mate.
Sema alitema mate.
Alitema mate.
Sasa huyu aliyekuwa anahudumiwa angeweza kusema, Bwana, kwa nini natemea mate? Sema mate.
Mate.
Sema mate. Yesu anapokuwa anatuhudumia anazo njia, anazo mbinu mbalimbali kama yeye mwenyewe anavyoona inafaa. Kwa hiyo wewe tulia, acha Yesu akuhudumie katika jina lake takatifu. Haleluya, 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 haleluya. Lakini hii haina maana kwamba sasa labda na wewe siku moja uteme mate, temee watu mate ili kuwaponya. Kama kweli Yesu amekuongoza hivyo, sawa sawa, lakini lazima ujithibitishie kweli kweli kwamba ni yeye. Maana kama sio yeye, madhara yake ni mabaya. Jambo lolote unalofanya kwa uongozi wa Mungu na Mungu amelikusudia, basi ninayo matokeo ambayo Bwana ameyakusudia, na Mungu siku zote makusudi yake ni mema. Amen. Kwa hiyo anasema akatia vidole vyake masikioni, akatema mate, akagusa ulimi wake, akamgusa ulimi, akagusa mpaka ulimi, fungua mdomo, akagusa ulimi, akamchukua pembeni, akampeleka faragani, akaweka mikono yake masikioni, vidole, akatema mate, akagusa ulimi, akagusa ulimi. Nasema alikuwa na uwezo wa kusema wewe pona pale pale alipokuwa, na akapona. Sisi tunajua Yesu alikuwa anaweza kufanya lolote. Haleluya. Lakini unaona kama anafanya vitu vingi, anafanya vitu vingi ili kufanya huyu mtu apone. Hii inatufundisha mambo mengi, lakini kati ya mambo ambayo tunafundishwa hapa ni kwamba kuna wakati ambapo ili upate suluhisho la jambo fulani, Mungu ataleta maelekezo kadhaa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa maelekezo yanapokuja, usije ukakasirika. Kwa nini humalizi? Kwa nini maelekezo yamekuwa mengi? Kwa mara umenitoa kule, umenileta huku, umeshika masikio yangu, umeingiza vidole masikioni, umetema mate. Haikutosha, ameenda kushika na ulimi. Kwani leo baada ya hapo Yesu angetafuta maji, si kama alipata maji ya kunawa au sanitizer. Haleluya, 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 haleluya.
Maana ameshika ulimi wa mtu. Fungua mdomo. Shika ulimi ule. Biblia inasema baada ya hapo akatazama juu mbinguni. Hakuishia hapo tu kwamba imekwisha. Akatazama juu mbinguni. Kwa hiyo kama kuna watu wanasubiri muujiza, unajua hapo ni muda unaenda. Haleluya, haleluya. Kwamba yako mambo wewe unaweza ukasema mbona muomba Mungu hajibu? Mbona hajibu? Lakini kumbe yana michakato, yana pointi nyingi anazofanya. Kwa hiyo amemwambia jitenge, akamtenga. Sio tu akamtenga watu wanamuona, akampeleka faragani. Alipofika kule faragani akaweka vidole masikioni. Alipoweka vidole masikioni akatema mate. Baada ya kutema mate akashika ulimi. Baada ya kushika ulimi akatizama mbinguni. Anataka kumponya mtu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Anataka kuponya mtu, anataka kuponya ndoa yako, anataka kuponya kazi yako, anataka kuponya karama yako, anataka kuponya familia yako, anataka kuponya mtoto wako. Inawezekana umeenda kwenye ibada ya kwanza ilikuwa ni ya kukutenga, ibada ya pili ya kukupeleka faragani, ibada ya tatu ya kutema mate, ibada ya nne ya kushika masikio, ibada ya tano ya kufanya hiki, ibada ya sita ya kuangalia mbinguni. Na hajamaliza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa usipoangalia unaweza ukafika ibada ya sita ukasema basi Bwana, na hili limekwisha. Kumbe tayari yuko kazini anafanya kazi. Kwa nini watu wanaokoka? Unaona baada ya siku kadhaa, baada ya mwaka, baada ya miaka miwili wanaachana na Yesu. Kuna mambo walikuwa nayo, wameenda nayo. Mepita mwezi, miezi, mwaka, mwaka wa pili, sasa mbona hamalizi? Kumbe mwaka wa kwanza ulikuwa ni wa kukutenga. Yako mambo mengi yameshikamana na wewe kwenye akili zako, kwenye ufahamu wako, kwenye hisia zako, kwenye nia zako, kwenye mipango yako. Yako mambo mengi ambayo yameambatana na wewe, yameungana na wewe, ambayo anapotaka kukuhudumia lazima akutenge na hayo mambo, lazima akutenge na hao watu, lazima akutenge na hivyo vitu, lazima akutenge na hizo tabia, lazima akutenge na hayo mazoea, lazima akutenge na hiyo misimamo, lazima akutenge na hiyo mitizamo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na unajua si vyepesi. Mungu akasema neno mara moja ukalifuata. Anaweza akasema acha uongo. Anataka kutenge na uongo kabla hajaleta muujiza fulani unaotaka kwenye maisha yako. Umeacha uongo. Anataka akutenge na tabia fulani. Maana kile kinachokuja hakitafanya kazi katika hayo mazingira, hakitafanya kazi pamoja na hiyo tabia, hakitafanya kazi pamoja na hayo mazoea, hakitafanya kazi pamoja na huo mtizamo ulionao. Kinahitaji mazingira ambayo kitakapokuja kitakaa, kitadumu. Kwa hiyo anakutenga na mambo fulani fulani, anakutenga kwenye ulimwengu wa roho, anakutenga kwenye ulimwengu wa mwili, anakutenga kwenye ulimwengu wa akili, anakutenga na maarifa fulani fulani, anakuhamisha, anakubadilisha, anabadilisha namna yako ya kufikiri. Kuna namna ya kufikiri ulionayo, inatakiwa utengane na hiyo namna ya kufikiri ili kile ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yako kipate kupata kufanya kazi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Angalia, ni mambo mangapi ambayo, tabia ngapi ambazo Mungu amekwambia acha, hujaacha mpaka leo. Na unafikiri zimezuia mambo mangapi ambayo unayatafuta kutoka kwa Bwana? Hebu fikiri kwa jinsi hiyo, badala ya kukaa ninalaumu kwamba Mungu, mbona nimeomba Sijapata. Nimeomba hiki sijapata. Maombi yangu hayajajibiwa. Nimetoa sadaka, ndio umetoa sadaka, unaomba vizuri ndio, lakini kuna vitu kwenye maisha yako Mungu anataka viondoe ili hicho unachotaka kikija kikuletee mafanikio. Uko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Uko tayari kutengwa na hivyo vitu? Uko tayari kutengwa na hizo tabia? Uko tayari kutengwa na hiyo misimamo? Uko tayari kutengwa na hizo kawaida? Haleluya, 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 haleluya. Maana Biblia inasema watu wamechukuliwa na kawaida za ulimwengu huu, kawaida za ulimwengu huu. Na sasa kawaida za ulimwengu huu zinafanywa kama ndio kawaida za Kikristo, kawaida za Kristo. Hapana. Kwa hiyo una mwaka mmoja, una miaka miwili, au una miezi miwili, au una wiki mbili, Mungu anapambana kukuchukua faragha. Hauko tayari. Akitaka kukuvuta akulete faragha kuhudumia, hauko tayari. Umezoeana na watu, ataka kutoe kwenye hali fulani ili aweze, hauko tayari. Na mimi naomba Mungu akupe neema ya kuwa tayari sasa. Akupe neema ya kuwa tayari katika jina la Yesu. Akupe neema ya kuwa tayari katika jina la Yesu Kristo, ili aweze kukuhudumia kwa kasi inayotakiwa. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kwa hiyo unaona hao watu wamefika kwa Yesu, wameweka maombi yao kwamba Bwana, tunaomba uweke mikono yako juu yake apone. Kwanza wameenda wana namna yao ambayo wameshaamua Yesu aitumie kuwaponya. Oh, si unajua tunaenda kuomba, tumeamua kwamba Mungu anijibu mpaka kesho. Unaenda kuomba kwa staili unayoitaka, hauko tayari kumuuliza Mungu niombeje, hauko tayari kumuuliza Roho Mtakatifu ninasalije, jambo ni hili hapa, ninafanya fanyaje? Hatuna huo muda. Mungu akupe huo muda katika jina la Yesu. Mungu akupe huo muda katika jina la Yesu. Mungu akupe huo muda katika jina la Yesu. Na akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Hawa wanaenda na namna yao, wanataka Mungu awajibu kwa staili fulani, kwa namna fulani. Mungu tunaomba mwekee mikono huyu hapa apone. Kuna watu akija kwenye ibada, mchungaji asipoweka mkono wake juu yake anaondoka, anaona hakupata. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Kuna watu wanarudi nyuma kwenye wokovu kwa sababu walitaka namna fulani kwenye maisha yao. Walitaka Mungu afanye kwa namna fulani na hajafanya. Kwa hiyo hawana nafasi tena. Yesu, hawa watu wanakwenda, wanataka weke mikono, haweki mikono. Anaanza, anaona nia yao, ndugu yao wapone. Wanakubali, chukua kwenda faragha, wakakubali. Kumtenga na watu, wakakubali. Peleka sasa faragha, wakakubali. Weka mikono kwenye masikio, wakakubali. Haleluya, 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 haleluya. Anatema mate, hawana shida, wako tayari. Sema wako tayari, sema wako tayari. Hawa ni watu waliokuwa tayari kwa lolote ambalo Yesu alikuwa anataka kufanya afanye ili wapate kupona. Uko tayari Mungu afanye lolote ili upone? Unamaanisha afanye lolote ili uokoke, afanye lolote ili ufunguliwe, afanye lolote ili ubarikiwe, afanye lolote ili akuinue, afanye lolote ili akupeleke viwango vingine. Piga makofi na vigelegele kama uko tayari. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anataka watu wa aina hiyo ambao wako tayari awapeleke kwa jinsi anavyoona inafaa, ili aweze kuleta msaada kwao, ili aweze kuwaponya, ili aweze kuwafungua, ili aweze kuwabariki, ili aweze kuwainua, aweze kuwapeleka kwenye viwango vingine. Haleluya, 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 haleluya.
Watu ambao wamejiachilia mbele zake, wamesurrender, amesurrender, hana pa kukimbilia, hana pa kukimbilia. Maana wakati mwingine unapokuwa na second choice, unapokuwa na mbinu mbadala, zinasababisha ile kujiachilia kwako kunakuwa kidogo, kwa sababu unajua isipowezekana nitaenda kufanya moja mbili tatu. Lakini kama hauna namna nyingine, unajua ni Yesu pekee, utakubali maelekezo yake, utafuata maelekezo yake, utakubali masharti yake, utakubali amri zake, utakubali kila anachoelekeza ili aweze kukusaidia. Na mimi naomba hiyo hiyo neema yako katika jina la Yesu Kristo. Iwe neema kwako katika jina la Yesu Kristo. Iwe neema kwako katika jina la Yesu Kristo. Akisema tengana na tabia fulani, unasema Bwana sasa natengana nayo, na unatengana nayo mara moja katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usiseme Bwana sasa unajua tena tafanyaje? Ngoja kwanza. Ngoja nijiangalie angalie. Subiri Bwana, mambo yanataka pole pole. Muujiza unataka haraka haraka. Lakini sasa anapofanya zile hatua, usema ngoja twende pole pole. Sio pole pole. Kwa hiyo hao watu, huyu ndugu jitenge yuko tayari, akaenda. Faragha akaenda. Masikio sikioni, hakusema unafanya nini huko sasa, akakubali. Haleluya, haleluya. Akatema mate, hakusema Bwana vipi kuna corona? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakusema kuna corona, kuna ndugu yake na corona. Alisurrender kwa Bwana akafanya kazi. Katema mate. Sasa fungua ulimi. Hakusema Yesu, sasa mikono yako umenawa. Hakuuliza. Alikuwa amesurrender. Yesu akaweka mikono. Haikuishia hapo. Yesu akaangalia juu mbinguni. Biblia inasema akaugua. Haikuishia tu kuangalia tu, akaugua. Akaomba ndani ya moyo wake kwa mzigo. Okay, ukiangalia hii vitu unaweza ukasema hii kesi haikuwa ya mchezo. Unanielewa? Unaweza ukasema hii kesi ya huyu ndugu haikuwa ya mchezo. Na pengine watu wangeangalia akifanya yale mambo yote, akitema mate, akifanya nini, labda wengine wangekwazika kule. Biblia inasema akaugua. Angalia, akaugua. Anasema akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia. Akaugua, akamwambia. Hapa mtu umepita hatua kadhaa za matengenezo na maandalizi. Ukiomba Mungu hasemi kitu, unaomba Mungu hasemi kitu. Sio kwamba anapokuwa hasemi kitu hakuna anachokifanya. Usiache kuomba kwa sababu unaona kama Mungu amenyamaza. Hata wakati Mungu amenyamaza, kuna mambo anafanya, kuna kazi anafanya. Unaweza ukaona yuko kimya juu ya ndoa yako, hata kama unalia unasema mbona yuko kimya? Kimya cha Mungu haimaanishi kwamba hakuna jambo anafanya. Kuna jambo anafanya, litaonekana kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Alipomtenga hakusema kitu. Biblia inasema akamtenga, akamchukua faragha, akaweka mikono masikioni, akatema mate, akashika ulimi, akaangalia mbinguni, akaugua ndani ya moyo wake, akamwambia. Hapo ndipo sauti inatoka, anasema Efata. Haleluya, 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 haleluya. Kama ni ndugu alikuwa anaangalia nini kinaendelea, Yesu anafanya nini, mbona hatuelewi kinachoendelea? Sasa wao walikuwa naye kwenye ulimwengu wa mwili, sisi tunaye kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Kuna wakati anaugua kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho, anaugua kwa ajili ya kazi yako, anaugua kwa ajili ya maisha yako, anaugua kwa ajili ya watoto wako, anaugua kwa ajili ya ndoa yako, anaugua kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya majirani zako, kwa ajili ya yale mambo. Anaugua, anaugua, lakini hatujui. Na kama haujui anaugua kwa ajili yako, ni rahisi kuachana naye. Anaugua hapo, kaingia mtaani. Biblia inasema akaugua, akaugua, akaomba kwa mzigo, akaomba kwa uzito, akaomba toka ndani ya moyo wake. Anamuomba Baba kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa kwa yule bubu, yule kiziwi, kwa ajili ya kufunguliwa kwake, kwa ajili ya kupona kwake. Biblia inasema akaugua. Baada ya kuugua ndani ya moyo wake, Biblia inasema akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara Biblia inasema masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegeza, akasema vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Kabla ya nyakati hizi za kuona sasa mambo yanaonekana, kuna mambo kadhaa Mungu amefanya hapo katikati. Tumpe nafasi Mungu afanye kazi. Haleluya, haleluya. Pe nafasi Mungu afanye kazi. Pe nafasi Mungu augue. Pe nafasi. Biblia inasema yuko hai siku zote ili atuombee. Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 24, 25. Yuko hai siku zote ili atuombee. Anatuombea mpaka sasa. Anaomba kwa ajili yako, anaomba kwa ajili ya nyumba yako, anaomba kwa ajili ya ndoa yako, anaomba kwa ajili ya usalama wako, anaomba kwa ajili ya uhai wako, anaomba. Yuko hai. Na Biblia inasema akamwambia Efata, maana yake funguka, na mara masikio yake yakafunguka. Haleluya, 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 haleluya. Masikio yake yakafunguka na ulimi wake na kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Ninaomba Mungu leo vifungo fulani fulani kwenye maisha yako vilegee, mambo yakae vizuri. Nasema vifungo vilegee katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo hayako vizuri vizuri yapo yapo tu, ni kwa sababu kuna kifungo cha aina fulani. Yesu atakapogusa hilo eneo, vifungo vikalegea, utaanza kuona kama ni biashara inaenda vizuri, kama ni kazi inaenda vizuri. Haleluya, haleluya. Kama ni nyumba yako inaenda vizuri, mipango yako inaenda vizuri, huduma yako inaenda vizuri. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Akasema Efata. Nasema na iwe kwako Efata katika jina la Yesu. Na iwe kwako Efata kwa ndoa yako kwa jina la Yesu. Kwa kazi yako kwa jina la Yesu. Kwa kazi yako kwa jina la Yesu. Kwa biashara yako kwa jina la Yesu. Kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Kwa hatima yako katika jina la Yesu. Kwa karama yako katika jina la Yesu. Na iwe Efata katika jina la Yesu. Amen. Simama. Simama. Haya mambo Mungu anaweza akatumia mwaka, miaka miwili, mitatu kuyafanya. Lakini anaweza akatumia hata dakika mbili tatu kuyafanya haya yote. Haleluya. Haleluya. Nasema anaweza akatumia hata sekunde kuyafanya haya yote. Inategemea na utayari wetu, utayari wako, utayari wangu. Anaweza, yako mambo ambayo hahitaji muda, anahitaji tu wewe kuwa tayari ndani ya moyo wako, akutenge, akuweke faragha, ashike masikio yako, aguse ulimi wako. Haya anaweza akayafanya hata kwenye ibada hii, na akasema Efata, ukaona vifungo vikilegea na maisha yakibadilika. Haleluya, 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 haleluya. Nimesema haina maana kwamba huu mchakato lazima uchukue siku au masaa.
Kesi ziko tofauti tofauti, ziko kesi ambazo sasa anaweza akazishughulikia, na mimi naomba kesi za aina hiyo zote zilizoko mahali hapa, na Bwana afanye hivyo, uondoke mahali hapa vifungo vikiwa vimelegezwa na mambo yakiwa yamekaa vizuri katika jina la Yesu.